Siku kadhaa hapa nyuma kulikuwa kuna video clip ambayo ilikuwa imevuma ikiwaonyesha washikaji wawili, mwanaume pamoja na mwanamke, wakiwa sehemu and then zile kamera zikaweza kuwaonyesha wakiwa wamekumbatiana hivi. I think unaikumbuka hiyo moment na uliweza kuona video hiyo ilikuwa imeenda viral kinoma noma, kila mtu alikuwa ameweza kuiona. Sasa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya teknolojia Astronomer and Byron na mkuu wa idara ya rasilimali watu Kristin Cabot wameweza kujiuzuru mara baada ya kuweza kuonekana kwenye video wakiweza kukumbatiana kwenye tamasha la Coldplay lililoweza kufanyika huko Massachusetts, Marekani. Siku ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi huu wa saba mwaka huu huu 2025. Sasa tukio hili pia liliweza kuwavutia watazamaji wengi baada ya kuonyesha kwenye Kiss Cam, huko msanii Chris Martin akitania jukwaani kwamba wameamua kuonyesha upendo hadharani. Noma sana. Video hiyo pia iliweza kusambaa sana mitandaoni na kuweza kusababisha uchunguzi wa ndani wa kampuni kuweza kufanyika. Mara baada ya shinikizo hilo la umma na uchunguzi huo, Byron aliweza kutangaza kuweza kujiuzuru Julai 19 na Cabot alifuatia kujiuzuru ilipofika Julai 24 ambayo ni siku ya jana. Nafasi ya uongozi kwa sasa inashikiliwa na Pete DeJoy kama kaimu mkurugenzi mtendaji. Kupitia ukurasa wake wa LinkedIn, Astronomer pia ameweza kuikanusha taarifa ya kuwa kwamba Byron alitoa tamko lolote kuhusiana na tukio hilo, ikisisitiza kwamba ripoti zilidai hivyo ni za uongo. Kampuni pia ilieleza kuwa mtu wa tatu aliyekuwa katika video hiyo aliweza kutambuliwa kimakosa. Astronomer ameweza kusisitiza kuwa viongozi wake wanatakiwa kuwa mfano wa maadili ya kazi na uwajibikaji. Tukio hili pia limeweza kuibua mijadala mikubwa huku mipaka ya mahusiano kazini na athari za mitandao ya kijamii katika maisha ya kitaaluma ya watu binafsi. So video hiyo imeweza kusababisha watu kuweza kujiuzuru bana, mshikaji aliweza kujiuzuru. Tukio lilikuwa ni tarehe 16, yeye mshikaji wa kiume aliweza kujiuzuru tarehe 16, tarehe 19 aliweza kujiuzuru, lakini mwanamke sasa ameweza kujiuzuru siku ya jana ya tarehe 24 na yeye kuweza kuacha kazi. Mambo yamekuwa ni mengi, video ilikuwa imeenda viral kinoma noma, kila mmoja amekuwa akiangalia, iliweza kusambaa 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 kusambaa, kila mmoja ameweza kuona na imeweza kuonekana kama kuna namna ambavyo pia watu kumbe wanaleta mahusiano hadi kwenye sehemu za serious, sehemu za kazi, kila mtu ameongea cha kwake, kila mtu ameongea cha kwake, imekuwa ni noma sana. Drop comment yako kwenye uwanja wa comments, utakometisha kinoma noma.